Umetufundisha kuwa mtu ambaye ni kafiri akifa ni motoni.
Hilo halina shaka.
Naam.
Naam.
Kama vile Sina shaka nalo.
Au una shaka nalo? Alhamdulillah.
Kama vile imetokea ulikuwa unadaiana naye.
Naam.
Vipi kuhusu siku ya hesabu?
Naam. Swali zuri sana. Jamani, huyu sasa anaenda motoni. Kafa. Ndio kijana anauliza. Sasa tena motoni. Mimi nilikuwa na deni lake. Sasa siku ya hesabu itakuwaje? Nani atalijibu? Mbona lepesi tu sana. Ligeuze kwa Muislamu. Ligeuze kwa Muislamu. Kafa Muislamu. Alafu baada ya kufa lile deni lake ukamlipa ndugu yake. Utaulizwa mbele ya Mungu kwa kuwa atahesabiwa. Sina kuuliza. Hauoni kila siku wanatangaza hata mbele ya jeneza, aliyokuwa anadaiwa na marehemu afanye nini? Ni kwa nini sina kisha kufa? Maana mnachukua tu ng'ambo moja, aliyokuwa anadai ndo aje alipe. Aliyokuwa anadaiwa na Yesu anarudisha. Akirudisha basi kule hadaiwi. Kwa hiyo huyu akifa hata kama ni kafiri, Yesu tena motoni. Inawezekana kwenye familia yake kuna Waislamu. Inawezekana kwenye kizazi chake kuna wenye ni Waislamu. Ile haki iko pale pale. Hakuna sasa, kama alivyosema, ule aliyokufa ni miliki ya nani? Ya Allah. Kwa sababu viumbe wote ni miliki ya nani? Ya Allah. Ulitakiwa miliki yake ile irudishwe kwa mwenye nayo, ni lazima uitoe. Ogopeni deni. Deni ni kitu kikubwa sana, na ndiyo maana Waarabu wakasema kwamba ad-dainu wad-dinu, au kasema dainun nakira na dinun nakira, ukiviandika bila harakati vinaandikwa namna moja. Vyote ni herufi hizi, ni dali na ya na nuni. Tofauti inakuja kuweka harakati. Kama ukuweka zile fatha, kasra na nini, kila mtu atasoma anavyotaka. Kuna atasoma din, dali atie kasra, na kuna mwenye atatia fatha asome dain, yani deni na dini. Wakasema kwa nini vinaandikwa namna moja? Kwa sababu aslu kalimatu din, asili ya neno dini mkiarabu, fi lughati al-arabia, maanahu at-tadhallul. Dini mkiarabu maana yake nini? Kudhalilika, kujidhalilisha. Kwa hiyo katika dini ya Kiislamu, dini ni kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sehemu tukufu ya mwanadamu uso tunaitia chini mara tano kwa siku na zaidi kwa kusujudu, na haijuzu kumdhalilikia kiumbe kwa kutia sura yako chini. Na deni ukiwa unadaiwa kaka, alafu mwenye nalo limekawia, alafu umetoa program kama utamlipa, alafu hafla akakuanguka eko bila mategemeo, ujitazame gisi unakuaga, hakuna dhalili kama wewe. Kwa hiyo deni ni udhalili. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Wa mwisho
Nilikuwa naulizia ulituambia kama kila binadamu anatembea na malaika wawili, mmoja, wanne.
Wanne, wawili ni wenye wanaandika matendo, wa kuandika thawabu mkono wa kulia, wa kuandika madhambi mkono wa kushoto. Kisha kuna wawili, mmoja mbele na mwingine nyuma. Hawa kazi yao wanakulinda na kila baya linaweza kukuswibu isipokuwa alilokuandalia Allah.
Sasa na wakafiri wanao hao malaika, makafiri hao.
Wakafiri gani? Kwa mujibu wa aya en general, baadama ni viumbe, hata majini wanao, hata majini wanao. Linakuja lile swali sasa, wanaandikiwa madhambi. Najua mwenye anakwenda. Mimi nadhani ungeenda kote positive, wanaandikiwa swawabu. Mbona huko hawendi? Hawawezi kuandikiwa swawabu kwa sababu tumesema kwamba kawaida ya swawabu malipo hayo ni atakufaa wapi? Peponi. Ndio maana yataandikwa. Kwa hiyo kafiri hana thawabu na hana dhambi, juu anajulikana wapi atakwenda. Sijui kama hii lugha inaeleweka jamani. Anajulikana ataenda wapi. Kama vile vile kuna mtoto mchanga amezaliwa. Akizaliwa mtoto mchanga anakuwa nao wote. Mbona huyo muulizi? Au tuende mwa ile lugha ya zamani tulikuwa tunaambiwa tukisali hatujabale sababu zinaenda wapi? Mungu awasamehe. Na tukifanya dhambi zinaenda astaghfirullah alazim. Na sio kweli. Aka kafiri. Kwa hiyo unauliza kwanza usiache. Hili swali zuri sana. Kafiri akakudhulumu pesa yako hata ikiwa 10,000 usiache. Suratu Nisa Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwaachie wajinga kula mali yenu kiholela, mali ambayo Mungu amejalia ndiyo sababu ya maisha yenu kuwa sawa. Sikubali. Ikiwa ni kafiri utaleta pesa yangu, usimwachie abadan. Kwa hiyo akikudhulumu muombe. Sasa anaweza kukudhulumu, anakushinda nguvu, anakushinda cheo, anakushinda power, inawezekana eh? Tena anakuambia genda, naona kweli kwa hii dunia mimi nitaenda wapi? Yuko kule. Hapo ndio unafungua faili kule. Kule we Mola wangu, we ndio ulimpa huyu jamaa majukumu na madaraka. Ulimsikia alivyosema, nipiganie sasa. Pamoja na kunipigania mimi nataka hela yangu. Mungu atakupa mjia anazojua. Kikubwa uwe na yakini katika kuomba. Mtume anasema udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mola wenu mkiwa na yakini kama atakujibuni. Mungu atakupa. Lakini ukiona unamzidia, unamshinda, kaka usiachi. Kwa sababu kule kwa Mungu atakulipa nini? Ndio maana akupe chako duniani. Kule hakuna cha atakulipa. Akupe hapo. Sasa amekuzidia yeye, ndio peleka mashtaka wapi? Kwa Allah Subhanahu wa